Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Samsoni alidanganywa na Delila na akang'olewa macho. Baada ya kung'olewa macho, alipelekwa Gaza na akawa akisaga ngano. Na hakuwa akisaga ngano ikiwa kazi ya kulipwa, alikuwa amefanywa mtumwa. Baada ya kunyolewa, alikuwa kama wenzake, akawa kama binadamu wa kawaida. Swali ni je, Samsoni angeweza kulipiza kisasi? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 kifungu cha 22 hadi cha 31. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi. Maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, muiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtoa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Hivyo ndivyo maisha ya Samsoni yalivyoishia. Hebu nikuulize swali. Kama ungepewa nafasi ya kuongea kumhusu Samsoni, ungesema Samsoni alikuwa mtu wa aina gani? Bwana Mungu kupitia kwa neno lake amenena juu ya Samsoni na kusema alikuwa mtu wa aina gani. Hebu tusome neno la Mungu katika waraka kwa Waebrania mlango wa 11 kifungu cha 32 hadi cha Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifuga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Hii ni hadithi ya mashujaa wa imani. Na jambo la kushangaza ni kwamba Samsoni ametajwa katika hadithi hii. Hebu nisome tena kifungu cha 32. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii. Neno la Mungu linasema ya kwamba Samsoni alikuwa shujaa wa imani. Na katika kifungu cha 34 tunaambiwa hivi: walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Yule aliyetiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu ni Samsoni. Samsoni baada ya kunyolewa alikuwa dhaifu, akawa kama wanadamu wenzake. Lakini kwa imani alimuomba Mungu na Bwana Mungu akamtia nguvu, akaweza kuiangusha nyumba na Wafilisti wengi pamoja na wakuu wao wakafa. Katika Waamuzi mlango wa 16 kifungu cha 23, wakuu wa Wafilisti walimsifu Dagoni mungu wao na kusema ya kwamba huyo ndiye aliyemleta Samsoni na kumtia mikononi mwao. Badala ya kuziona nguvu za Yehova, waliziona nguvu za Dagoni. Wakawa badala ya kumtukuza Yehova, walikuwa wakimtukuza Dagoni. Hebu nisome tena Waamuzi 16 kifungu cha 28. Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, unitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Samsoni hamuiti Dagoni. Samsoni anamuomba Mwenyezi Mungu, anamuomba Yehova, anamwambia, Ee Bwana Mungu, unikumbuke. Anaendelea na kusema, ukanitie nguvu na kuomba. Samsoni anatambua ya kwamba yule ambaye anamtia nguvu ni Yehova, na anatambua ya kwamba Yehova ana nguvu kuliko Dagoni. Samsoni anajua ya kwamba ili aweze kuwaua na kuwamaliza hawa adui zake, anahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Anahitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Basi tunamuona akimuomba Mungu na Mungu anampa nguvu, na Samsoni anapata uwezo wa kuibomoa nyumba. Na wakati nyumba inapoanguka na Wafilisti na wakuu wao wanaangamia, nguvu za Yehova zinaonekana. Mungu wao Dagoni hana uwezo wa kuwasaidia. Hata ingawa Samsoni anakufa, Waisraeli wanapata ushindi wa ajabu kwa sababu Wafilisti na wakuu wao wanakufa na taifa la Wafilisti likawa halina nguvu. Sasa Wafilisti hawana nguvu ya kuwanyanyasa Waisraeli. Samsoni anaomba kwa imani naye Bwana Mungu anasikia maombi yake na kuyajibu. Samsoni anapata ushindi, nguvu za Bwana Mungu zinaonekana na jina lake linatukuzwa. Samsoni anaomba kwa imani, anatiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, na diposa tunaambiwa ya kwamba Samsoni ni shujaa wa imani. Lakini unaweza kusema ya kwamba Samsoni alitenda mambo mengi sana mabaya. Kwa nini hata baada ya kuyatenda hayo mambo yote mabaya anaitwa shujaa wa imani? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 kifungu cha 40 hadi cha 42. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni wanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Mungu ni mwema. Bwana Mungu amejawa na rehema na ni mwingi wa neema. Yeye si mwanadamu. Wanadamu huwa wanakimbilia kuona maovu. Bwana Mungu ni tofauti. Yeye anakupenda sana wewe mtoto wake. Wakati unapotenda jambo hata likiwa ni dogo na unalitenda kwa uaminifu, yeye huwa analiona na anafurahi. Mwanadamu kawaida yake huwa anawaza mambo mabaya uliyomtendea. Mungu wetu ni tofauti. Yeye kwa sababu ya vile anavyokupenda na kwa sababu ya neema, unapotenda jambo dogo ili atukuzwe, anaona na anafurahi. Hebu sikiliza tena anavyosema. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Samsoni alikuwa ameyatenda mengi mabaya, mambo mengi maovu, lakini wakati alipomuomba Mungu kwa imani, Mungu alimsikia na akamtia nguvu baada ya kuwa dhaifu. Bwana Mungu akampa ushindi wa ajabu. Bwana Mungu anakupenda sana, na wakati unafanya jambo hata likiwa dogo vipi na unalifanya kwa uaminifu, anaona na anafurahi. Kunayo hadithi ya mtoto aliyempa baba yake zawadi. Mtu mmoja alijulikana kwa ufanisi wake. Alikuwa amefaulu sana, alikuwa ameelimika, akawa mtu mwenye mamlaka, na tena alikuwa mtu mwenye utajiri mwingi sana. Watu wengi walikuwa wakimtazama na kumuona akiwa mtu aliyekuwa ameendelea sana. Wakati mwingine walikuwa wanaulizana, sasa huyu na ana kila kitu, ni nini unaweza kumpa ili afurahi? Ukimpa ng'ombe, ana ng'ombe maelfu. Ukimpa pesa, ana maelfu ya pesa katika akaunti yake ya benki. Na ukisema umpe chakula, yeye huwa anakula katika mikahawa ya kifahari. Sasa huyu ni nini ambacho unaweza kumpa ili afurahie? Siku moja alikuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa kwake, na watu walikuja, matajiri wenzake wakaja na wakamletea zawadi nononono.
Sherehe zilipokuwa zikiendelea, alitazama na kumuona mtoto wake mdogo, naye akiwa anakuja na amebeba kitu, huku akiwa anataka kujua sana ni kitu kipi hiki mtoto wake amemletea. Mtoto akatabasamu na akamwambia, "Dadi, hata mimi nimekuletea zawadi." Mtoto akanyosha mkono akampatia kitu kidogo ambacho kilikuwa kimefungwa kwa karatasi na hata hakikuwa kimefungwa vizuri. Lakini badala ya mtu huyo kuona aibu akipokea kitu kama hicho, yeye alitabasamu na kwa furaha akaipokea zawadi hiyo. Alipoifungua akaona alikuwa amepewa kalamu. Ndipo akamtazama mtoto wake na kumuuliza, "Mwanangu, hii kalamu umeitoa wapi?" Mtoto akamjibu akamwambia, "Dadi, ulinipa pesa ninunue kitu ambacho ninakipenda. Sasa dadi, nimekununulia kalamu." Yaani mtoto alikuwa amepewa pesa na babake anunue chochote ambacho angependa kununua ili ajifurahishe yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu ya kumpenda baba yake, akaamua ya kwamba hatanunua peremende, hatanunua samosa, hatanunua chochote ili ajifurahishe yeye mwenyewe. Akaamua atamnunulia baba yake kalamu. Akamnunulia kwa sababu ya upendo. Mtu hakuwa akitarajia eti mtoto wa umri mdogo angemnunulia zawadi kwa hiari yake mwenyewe. Hata ilikuwa vigumu kuamini ya kwamba huyo mtoto alinunua hiyo zawadi bila kuambiwa na mtu anunue. Mtu akaipokea zawadi kwa furaha, na hiyo kalamu, hata ingawa ilikuwa ya bei rahisi, aliichukua kuwa kitu cha thamani sana. Akaiweka mahali pazuri na akawa akiitumia kutia sahihi katika barua zile za thamani sana. Mtoto mdogo akampa baba yake kalamu, kalamu ya kawaida tu. Lakini baba yake, kwa sababu ya kuona ule upendo ambao mtoto wake alikuwa nao, akaichukua hiyo kalamu na akaiona ikiwa kitu cha thamani. Naye baba wetu wa mbinguni ni mwema hata kuliko baba huyo. Wewe mtoto wake unapofanya jambo, hata likiwa ni jambo dogo, na unalifanya kwa upendo na kwa uaminifu, analiona na anafurahi. Badala ya kuyaona mambo mengi mabaya ambayo umetenda maishani, anakuona ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Na kwa sababu Bwana Yesu ni mtakatifu na mwenye haki, nawe pia unakubalika mbele zake, na kitu hicho kidogo ambacho unamfanyia kinampendeza na anafurahi. Ni ombi langu ya kwamba kwa imani utamtumikia Bwana Mungu ukiwa na furaha na upendo na kwa uaminifu, na hakika atapendezwa, atafurahi na utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike